Kuambia ukweli ili ujue kama hawa hawana uadui. Sisi hatuna uadui, sisi ni watani. Na huu umewekwa enzi na enzi na kutoka kwa mababu zetu. Kwa hiyo tukimwona ndugu yetu anatapeliwa, ndugu yetu anafanyiwa hujuma, lazima tumnenee. Tumewasemea mashabiki walikuwa wameachwa. Yanga ilipeleka mashabiki zaidi ya 30. Zaidi ya 30 walipeleka mashabiki South Africa, lakini tumeshuhudia leo hii wameondoka machawa, wameondoka wanahabari, wameondoka kunguni, wameondoka mashemegi, wajomba, watoto wa viongozi kwenda South Africa. Mashabiki wanaoipigania Simba hawajakwenda, lakini tumewapazia sauti kama sisi siku zote ndio tunaookoa mpira wa Tanzania. Tumewapazia sauti hii wiki yote, mwisho wa siku wameanza kupata aibu. Na cha ajabu sasa, sio timu iliyotoa nafasi hizo, ni watu wenyewe wana Simba wakaamua kujichangisha kuwasafirisha baadhi ya washabiki wa Simba. Ni aibu. Wako very selfish viongozi wa makolo, very selfish. Sio jambo la kuficha, ni jambo la wazi. Inabidi mjifunze kuwa waadilifu, mjifunze kuwa na upendo. Sawa? Nakwambiaje, kuna mwamba mmoja katika Afrika anaitwa Ibrahim Traore. Hakuna mtu amfahamu juu ya uongozi wake na misimamo yake mikali dhidi ya vita zote anazopigwa, lakini anapendwa sana na wananchi wake. Tanzania hii Ibrahim Traore ni mmoja, wanamuita Ali Shaban Kamwe. Ali Kamwe, afisa habari anaitwa Traore wa habari Tanzania.
Afisa habari.
Jangwani tunajitambia kwa kuwa na Traore wetu. Anapigwa vita kali sana, anapigwa vita kali sana. Tumshukuru Mungu, ni mtu wa kusala, mtu wa dua, ndio maana unamuona yuko pale alipo, na wanayanga tunampigania, lakini anapokea vigingi vingi, hapendwi, mafanikio yake watu yanawauma. Kwa nini tusiongee?
Ila mlimchangia.
Tumemchangia kwa sababu ya mapenzi tuliokuwa nayo juu yake. Kwa nini atusemee sisi, atupiganie sisi wananchi, alafu adhabu amekuja kupewa adhabu isiyokuwa na kichwa wala miguu, mwisho wa siku aishike mwenyewe? Ndio maana tumelibeba wananchi na tumelichangia sisi wananchi, hela yote tumetoa wananchi. Sawa, kampeni ikifanywa kabambe na influencers wa Young Africans chini ya mwenyekiti wetu Godi Yanga, tumepambana kweli kweli Tabora, wapi Manyara, tumepata kiasi na tumempelekea msemaji wetu, tukamwambia wapelekee, wakikupa nyingine tuletee taarifa, tutachanga. Sio, umeelewa? Viongozi wetu wa influencers wanajaribu kupambana kuhakikisha msemaji wetu anakuwa mahali salama, na mlezi wetu wa influencers Young Africans pale Bwana Ibra Samuel anapambana sana. Angalieni viongozi wa Young Africans, igeni kwa viongozi wa Young Africans. Sawa, influencers wanajivunia Ibra Samuel, Yanga anajivunia Engineer Hersi, wananchi tunajivunia Traore Ali Shaban Kamwe. Sawa, si umeelewa? Watu wa mpira kweli kweli wanajivunia akili kubwa, maji yaliyotulia, Arafati. Tunaona kina Alex Ngai, viongozi wa mpira, igeni kwao, ni ruksa kujifunza. Yanga tunatoa somo la bure, njoeni mujifunze jinsi ya kuongoza watu wa mpira na kuongoza mpira. Acheni propaganda, acheni kuwadanganya washabiki wenu, acheni kuweka vipaumbele vyenu. Yani mko very selfish, yani mmejazwa na self interest kuliko maslahi ya jamii, kuliko maslahi ya wanasimba. Sisi tusipowasemea hawatosemewa. Jamani, tunaomba wananchi, Young Africans tunaijenga wenyewe, sisi hatudanganyi danganyi. Tukate kadi za wanachama, tulipie kadi zetu za wanachama, tuendelee kuwa katika misingi mizuri ambayo tunasajili kwa pesa zetu ambazo tunaziona, wawekezaji wanaweka pesa, tunaona GSM mwamba kabisa, tunaona kazi yake anafanya. Sio huyu sijui Mambaruti sijui nani anadanganya watu, anaweka bilioni 38, unashindwa kusafirisha wachezaji kwa washabiki kuwapeleka South Africa.
Lakini muone aliyofanyika jana huko South Africa.
Wamefanya nini? Wamefanya nini?
Huyo huyo Jayrutty unayemsema, huyo Jayrutty aliyosema, alisema watavaa brandi ya kisasa, watavaa brandi international, na wameenda kuvaa brandi Diadora.
Amefanya nini? Kaka, ngoja nikwambie wewe, labda kwa sababu ni mtoto wa 2000 ndio maana hujui hiki kitu. Simba walivaa ile tangu enzi za Matola. Sawa? Mimi nikupe picha yake hii hapa. Enzi za Matola walivaa Simba ile. Simba walivaa enzi za Matola ile picha. Ile Diadora sijui Diadora. Sawa, walivaa enzi za Matola. Leo hii wanakuja kuwadanganya watu eti ndio tumetafuta wa nini wapi? Sio kweli. Na hivyo vitu mnadanganywa kwa sababu wana Simba mnaonekana wengi, sio wasomi. Hii hapa.